Nguo za Chausiku zikachanika, maskini ya Mungu. Yule jibwa lilikuwa lina nguvu sana, Chausiku asingeweza kushindana naye. Aliamka na kukimbilia kule walikoelekea akina Stanley, lakini Chausiku akavutwa tena. Mwisho wa siku Chausiku akaanza kulia. Alipiga sana makelele. Chausiku aliita, "Stanley, nisaidie," lakini hakuna msaada. "Stanley, Stanley, nifungulie, nisaidie Stanley, nisaidie, usinifanyie hivi." Hakuna aliyemsikia. Chausiku aliangalia njia nyingine ya kufanya. Kwanza ilikuwa ni lazima ajisaidie yeye ili asibakwe na mbwa yule. Katika kuangaza kuangaza aliona mwiko. Alitamani apate hata kisu lakini hakukiona. Alishika ule mwiko. Kipindi hicho yule mbwa anazidi kumsogelea. Alimpiga na ule mwiko wa kichwani. Akatoa kelele ya maumivu. Hapo hapo Stanley akatoka ndani. "Wewe malaya, unampiga mbwa wangu!" Alifoka Stanley. Alionekana kukasirika hadi Chausiku akaogopa. Hakuwa na pa kukimbilia kwa sababu milango ilikuwa imefungwa. "Nakuuliza wewe, unampiga David? Kisa hiko iko kitu chako hiko? Kwani hiyo ishu yako ni ya dhahabu? Nisubiri nakuja." Aliongea Stanley, kisha akaingia ndani. Alipotoka alitoka na bastola. "Na kuua mpumbavu wewe, sali sara zako za mwisho." Chausiku aliogopa sana, kwani bado alitamani kuishi. "No, Stanley, nitafanya chochote, usiniue," alisema Chausiku huku machozi yakimtiririka. Aliogopa sana mpaka akawa anajikojolea. Chausiku alipatikana. "Chagua moja, kufa au nafanya mapenzi na mbwa wangu David." "Nitafanya naye, nitafanya naye." Hakujishauri. Stanley alikuwa amemnyoshea bastola Chausiku na kuonyesha ya kwamba hakuwa na masiara. "Vua hizo nguo zako haraka," Stanley alimuamrisha Chausiku, ambaye Chausiku ilibidi avue huku analia. Japo chozi lake ni kama lilienda na samaki. Kutia huruma kwake kote Chausiku, lakini bado hakuna aliyemhurumia. Stanley aliwaita wale wadada wawili, akawaamuru wamvue nguo Chausiku. Wakafanya hivyo, kisha wakaleta kiti. Hakujua kiti hiko ni cha nini, ila alishangaa akipandishwa akaambiwa pige magoti, kisha akafungwa kwenye kile kiti akiwa uchi wa mnyama. Miguu yake ikatanuliwa Chausiku, ikafungwa kwenye kile kiti, akawa kama amelalia kiti hivi. Yaani ni kama alikaa ile staili ya mbuzi kagoma kwenda. Kisha yule mbwa akamsogelea, akapitisha ulimi wake, akaanza kulamba sehemu za siri za Chausiku. Kilichoonekana kwa nyuma, maskini ya Mungu, ulimi wake ulikuwa wamtoa mate mengi sana. Huwezi amini. Alijikuta Chausiku anaanza kupata nyege. Stanley aliwaambia wale wanawake wengine waondoke, wakaenda chumbani. Akabaki anashuhudia show ya mbwa wake anachokifanya. Stanley akawasha sigara yake, akawa anavuta taratibu.